Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Mwamba yupo kwenye makamuzi lakini mbio zake ni kama fupi hivi, anachoka kinoma, anajitupa kama gunia, kama mtu ambaye amefanya kazi kinoma, anahema kama mtu aliyekosa oksijeni kwa muda mrefu sana, alafu anaanza kujimwagia misifa. Ah, baby leo noma, nimekiwasha ile mbaya, una miuno kinoma, utakuja kuniua we mtoto. Bidada anakuja juu, anamwambia miuno miuno gani sasa? Dakika 3 tu tayari umemaliza, wakati mimi ndo kwanza moto umeanza kuwaka, na unafanya biashara ya kupromoti dawa za nguvu za kiume, ina maana umeshindwa hata kutumia hizo dawa ili kuniridhisha. Bidada akamwambia sikia sasa, kwa sababu umeshindwa kuniridhisha, nitaenda kununua sex toy ili nitumie kujiridhisha mwenyewe, au nitafute kijana ambaye anaiweza kazi vizuri. Jamaa akamwambia jaribu uone, nitakuchinja. Alafu mwamba akalala, ila bidada bado mwili unataka. Akamwambia hapa haulali mpaka niridhike, yani haulali mpaka ni come. Jamaa akamuuliza you want to come? Bidada akamwambia ndiyo, I want to come. Akamjibu basi if you want to come, me I want to go, yani kama wewe unataka kuja, mimi nataka kuondoka. Jamaa kuna namna anafeli kabisa, kuna namna hauzuriagi vikao. Huu ni upande wa pili, yani familia nyingine kabisa. Anaonekana mtoto mkali, kavaa nguo fulani hivi za vikambakamba vya kuvulia kambale, anamsogelea mchizi huku anajikunja kunja. Mwamba anashangaa akamuuliza unafanya nini? Mbona sikuelewi? Umekuja na nguo kama unajiuza kwa bei rahisi kabisa. Bidada ikabidi amuulize, mimi najiuza kwa bei rahisi si ndio Robert? Najaribu kukuvutia ili uenjoy, alafu unaniita malaya wa bei rahisi. Jamaa akamwambia hapana, ila hiki ulichokifanya leo ni kama haujawahi kunifanyia kabla. Bidada akamwambia nimejaribu kuangalia video nyingi sana ili nipate staili tofauti tofauti ili wewe uenjoy. Sio kila siku tunafanya missionary tu, inabidi tuchanganye hata na dog style, kuna lip flog. Zote hizi ni staili ambazo ni nzuri sana, ila wewe hauzijui. Mwamba anashangaa tu akamwambia wapi unajifunza hivi vitu, au unataka kumaanisha mimi sikuridhishi ipasavyo? Bidada akamwambia hapana, naridhika sana tu, ila staili ni moja tu. Robert akamwambia oh, okay, sasa sikia, kwa sababu unataka tufanye hiyo dog style na hizo style nyingine, basi njoo hapa nikupe unachokitaka, kwa sababu mimi najiamini nafanya kazi nzuri sana, ila najua hiyo yote ni kwa sababu unamuiga Muni na Sika. Sika na Muni ni wale tuliowaona mwanzo wanazinguana kuhusu show ya Mwamba. Sasa Muni na Sika ni watu ambao wana show off sana, yani ni watu ambao mitandao ya kijamii wanaishi nayo sana tu, wanaishi maisha ya uongo kwenye mitandao, ila uhalisia wa maisha yao ni magumu sana. Ila huyu dada wa hii familia nyingine, yeye ni shabiki wao mkubwa sana wa ile kapo ya Sika na Moon, kwa sababu anawaona sana kwenye mitandao ya kijamii, kwa hiyo anawaiga kila kitu. Sasa hapa Sika na Moon wameamka na content hapa, wanamwambia mfanyakazi awarekodi kile ambacho wanataka kukifanya. Ipo hivi, Moon amekodi gari Land Cruiser ili aigize kama kamnunulia zawadi mpenzi wake Sika, alafu baadaye wataposti ili kuonesha kuwa maisha kwao ni jambo la kawaida sana, pesa kwao ni kama maji tu, unajichotea. Kwa hiyo hapo Sika kafungwa kitambaa, alafu inakuwa kama surprise, anarekodiwa, anapelekwa nje akaone zawadi yake, huku fani wao kaona ile content akafurahi kweli, kwa sababu wapo Insta live. Hapo dada anashangaa, jamani, kamnunulia gari. Muni asubuhi kaombwa hela na Sika ya wigi na kubandika kucha, akamwambia sina hela. Sio kwamba anamnyima, ila hana kweli, kwa sababu maisha yake ni maigizo. Alafu akamwacha na bonge la mkwala, ile gari ole wako uiendeshe, nimekodi kwa wiki moja tu nairudisha kwa mwenyewe. Sasa wewe jifanye kiherehere uiendeshe. Leo ni siku nyingine, inabidi content zipande kama kawaida. Mfanyakazi ndiyo director, jamaa aonekane anamjali sana mke wake. Hapo wanaonekana wana amani. Sasa baada ya kumaliza kurekodi content, mambo yakabadilika. Hapa kila kitu ni maigizo, ila ndani hakuna amani. Kumbe yule dada anayewaiga wanakaa naye mtaa mmoja. Leo amekutana na Sika, anamwambia mimi naitwa Tani, naipenda sana kapu yenu, yani mnani inspire kwa kweli. Sika anamwangalia tu anavyojimaliza.
Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.